Walikuwa nasema ni chronic eczema, lakini akipewa dawa za eczema zinamchoma. So it's a condition of skin. It's a chronic condition of skin. Ilikuwa imeambiwa ni aende afanywe nini, skin inaitangwaje hii, apimwe skin wa nini, biopsy. Here comes this person mwenye anakutesa, then anakume. Unajua mtu akijua uko na depression ama bipolar ana messingi na brain yako. He used to make me think I'm the problem and that's why I used to stay. Saa zingine najiangalia naona yenyewe maybe ni mi nakosea, na saa hiyo you're doing it. Remember me, I don't depend on men. Anaweza kuja atapata nimepika na siko, saa zingine hata siko job. I'll do whatever it takes ile, alafu nikihama ndiye huyo amepata kwenye tunakaa, alafu utaishingi kufukuza mtu unakaa. I'm so so mad. Alafu there is a time hadi nakuanga thirsty for blood, yani nasikia naweza hata chukua kisu na nasikia nikichukua kau niambia, "Mam, omba God utaacha kukasirika." By the way, my kids love God. Huu mwingine kanaamkanga na kitabu kakwambia, "Mam, nichoree Jesus." Like they believe with God the solution. Hadi hiyo siku ya mwisho alinigonganga, akasema, akafunga mlango na akaeka funguo, then akasema ati hakuna mtu anatoka huku, nachoma kila mtu, tutachomeka, acha tukufie si wote hapa. Au ka firstborn kalimwaga machozi kakamwambia, "Siombe God wache kukasirika na usituchome tukufe." That time nilisikia hivyo, hiyo ndio siku ya mwisho nilimwaga machozi, nikaambia Mungu, "These are my last tears and I don't care how I'll do it, but I will move out of this place for my kids," 'cause niliona sasa, yes, I'm suffering, but mi ni mkubwa. Sa hiyo tumbo operation nimefanya operation tano. Operation ya mwisho ilikuwa imeanza kutokana, ilikuwa ina bleed. Hata sahii nikikaa chini sana tumbo yangu hiyo fura inaanza kutoa maji. Niliambiwa inafaa kupigwa picha, but siwezi enda hosi, niko na watoi. The main issue ni watoi wangu nione wako sawa.
Tutakuja hapa, don't worry.
Yeah. So now here comes this person mwenye anakutesa, then anakume. Unajua mtu akijua uko na depression ama bipolar ana messingi na brain yako. He used to make me think I'm the problem and that's why I used to stay. Saa zingine najiangalia naona yenyewe maybe ni mi nakosea, na saa hiyo you're doing it. Remember me, I don't depend on men. Anaweza kuja atapata nimepika na siko, saa zingine hata siko job. I'll do whatever it takes ile, alafu nikihama ndiye huyo amepata kwenye tunakaa, alafu utaishingi kufukuza mtu unakaa, akikuja utafanya siakae basi, na akikaa Unaona ni yeye amekutafuta, wewe ndio unaanza kutukanwa. And I'm like, do you find it funny watu wakinituka, alafu anakwambia achana nao, si mimi bora nakupenda. So it's okay for people to insult me, we kama it's cool with you. So ve nilianza hadi kuhallucinate vitu zingine, nikaona sasa ve nilianza saa kuwa na tamaa ya kisu, ndio nikaona this is getting out of hand, na sijui kama ni nani itanituma kwake. 'Cause at times ungenipata nimekaa chini usiku na nimeshika kisu hivyo. And not, hata siwezi kuambia ni for what, but shida ilikuwa nikikasirika ndachukua ile kitu iko next, hata ni chupa, hata ni nini. So saa yenye naenda kurusha, Liam kananiambianga mam, yani sauti yake imenifanya ni save, cause kananiambianga mam, sina kuombea, omba Jesus utaacha kukasirika. Kasio hivyo kanaona, kakiona nimekasirika kanachukua watoto wote kanaenda kwa room yao na kanafunga. Sasa atashinda akiniuliza, mam, umeacha kukasirika, omba God utaacha kukasirika. Sasa what happened, huu mtoto ndiye aligonjeka instead of sasa the more nini yangu inaenda juu, depression yangu, kumbe kanakuwa depressed pia.
Passive depression.
Yeah. 'Cause anatry kuwa, yani yeye ni kama mwanaume, hadi ananiambianga live hakuna mtu atakuguza mam nikiwa. Yani anaonanga yeye ndiye anafaa kunishughulikia, hadi anakwambia ndatafuta vitu niuze usikose food. She does what a man is supposed to do for a woman, and he's just 8 years old. Sasa akakuwa kanajua ni mbaya kwake, na mi mwenyewe mind yangu it wasn't sane enough kujua what I'm doing to my own son till now, because alafu alikuwa pia na uchungu kuona my last born kako nao ni 1 year. Nimekwambia tulicount, daktari ndiye aliniambia how old my son is.
1 year, 10 months. Yes, sijasahau. Oh, don't worry, don't worry.
Yeah.
Yeah.
That child nimewalk na yeye since he was 2 months, ndio aligonjeka skin.
Skin as in?
Yeah, alikuwa anaambiwa sijui ameambiwa skin cancer, sijui ameambiwa tena, ameambiwa nini. But right now dawa yenye anatumia anatumianga dawa ya 6850 after every week. Hauko job, alafu asipotumia anatoa mahira na damu, anatoa pulse, damu na maji.
Yeah, it's okay. Tumia lugha yenye uko comfortable nayo, usijali.
Okay, na maji. In a way that at times saa yenye hana dawa for long, anatoanga kaharufu because ya hizo nini infection. So now since akalalangi ni kukaa chini na ujue niko na kidonda tumbo nini, Liam ndio ako ndio kanakuanga close kumchukua, aniambie mam, pumzika sasa, acha nikusaidie. So hiyo yote pia alikuwa anabeba. Then after that, sijakwambia, si nikwambia niko na operation 5.
Yeah, and now tunafikia sasa kwako before tuende kwa mtoto.
Yeah.
Ni nini ilifanya? Okay, ukafanya hadi ikafikia wakati, sorry, najaribu kutafuta the right words.
Right word,
Yeah. Ni nini ilifanyika ikafanya ufanyiwe 5 operations?
Okay, remember the first time yenye nikwambia nilifanyiwa, walingoja hadi mtoto akufe.
Yeah.
Hiyo. Then ya the first born, second born and third born.
Yeah.
Then aka ka third born walisema wamesahau kitu kwa tumbo.
Okay.
Wakaredo the operation the same day. And then they found nothing.
Okay.
But
Was it still a government hospital?
no.
Okay.
But walikuwa waniambia nitoe huyu mwingine kidonda iwezi hold.
Na hiyo kidonda ndio bado ilirudiwa. And then after that, this person raped me and get me pregnant again.
No, the same baba kasichana na kijana.
Eh. I remember that day tulikuwa tumefunga, ni nyumba ilikuwa imefungwa juu hizo drama tu. And then a friend of mine akaniambia ilikuwa birthday yake.
Huyo mwanaume.
But I was healing from the wound, ilikuwa mbaya. Very.
Okay, our viewers will be back after this break. So, our viewers, welcome back. And our visitor, our guest today, Ngeshi, was telling us about her ex defiling her on his birthday. So we give her the chance so she can continue the story. So, endelea.
Thank you so much. Okay, as I was telling you guys, ilikuwa birthday yake na watu huyo hawakuwa, so nyumba ilikuwa actually nilipata nyumba imegriliwa. Na ilikuwa issue hata si rent at times, ni zile drama analeta. So hiyo time nimetoka church nikapitia children's home. Unadhani God ako na wewe, unaenda unapata nyumba hata si kufungiwa, imegriliwa na umefika na watoto saa 4. So I found, nikamtafuta pahali naweza acha watoto.
So aligrill nyumba akang'oa mlango.
Yeah. Juu ya mlango akagrill sasa chuma ingine in a way that there is no way unaweza ingia.
Utaingia ingia nda.
Yeah.
Aha.
Sasa after hapo, hiyo siku ingine ilikuwa birthday yake. We went to a room cause nyumba hakuna, as in wewe unaweza nini.
Hakuna access ya kuingia.
Kwenda nilikuwa nimeacha watoi na beshte yangu before I find a way, kama unajua ile ukiwa mama unajua acha nione kama I have a, anaweza find a way, hata ukipata 3K unaweza tafuta kasingo ujue unapeleka watoi wako. Kwenda akaanza kukunywa, and every time akikunywa alikuwa triggered, na alafu apigiwe simu zenye alikuwa anapigiwa na change tu. Alianza kusema venye simpendi, sijui namcheza, sijui nini. Na saa hiyo niko na kidonda hata ija heal, inatoa hadi maji. Ati sijui you can't do this. Alafu ni ule mtu I was even sacrificing kama sija heal to make you feel okay as a man. So nikaona, yeah,
Oh, so you are having sex without healing.
as the other times ile after 2 months kidonda yangu ulikuwa unapata, yes, tumbo imerudi flat, but unasikia kidonda ni chungu cause ya ile venye kidonda ilifanyangwa.
Yeah.
But unaona it's more of a sacrifice cause ingekuwa mtu mwingine ningekuwa na take advantage of that kumput off. But this time hata mwezi ijaisha, kidonda ni fresh. Alifunga room na akaeka funguo na kaniambia ukiongea ndazitupia hapa na nijiue. Kwanza alikuwa na kunywa kukua, alikuwa na soda na pombe, akakunywa yote, then akavunja glass, akaniambia hii ndakukata nayo kwa shingo if hutafanya kile nataka. I know people think that someone that you're in a relationship with can't rape you, because even ndivyo watu wanasemanga a rape is a rape as long as someone is forcing himself on you.
He can. Yeah.
First of all, I was sick na alini rape hadi after he was done anaanza kuniambia ati ulikuwa unakataa because ya mtu mwingine ama. Then the next day you wake up laughing like everything is okay. Ndio alifungua mlango. I slept crying nikiimagine. Alafu I thought because na breastfeed and all that, kidonda venye iko, I thought maybe I'm safe. After some few months, unajua Yani alinitorment in a way that hiyo ndio time nili notice akili yangu imekuwa distorted in a way that sikuwa hata na I wasn't even focused with anything, sikuwa nashikanisha vitu. Nikapata ball tena. Na unakumbuka nakwambia I said I won't do abortion. Na saa hiyo
So huyu ni mtoto wa tatu. Wanne.
Wanne, si niko na watatu?
Oh, kana kasichana, kaboy, then na kaka mwisho.
Eh, kaboi. Sasa hii ni ingine after aka kadogo. Unasikia saa hiyo I was crying, naangalia kidonda inatoa maji and I'm pregnant. Alafu nikaambia, actually nilimekiwa, I had a friend mwenye alinimekia appointment mingi hadi ati kwenda kutoa, but I couldn't. Naambia Mungu, what if I go in that room nishindwe kutoka, 'cause you won't be with me, 'cause nime break my promise to you. Nilishindwa kutoa. Ikakaa, the more ina grow, the more kidonda inauma na inaenda ikitokana. Nikaambia Mungu, me I know you to be my God. And now nimekuachia kila kitu. Nilikuwa nakaa kwa kiti na lia throughout na I couldn't do anything. I wasn't doing anything 'cause saa hiyo sijui ndafanya nini. I don't know whether to go against the word I gave to God. And I know life yangu iko at risk na hao ni watoto wadogo niko nao. And then I never pictured myself being a mother of, unajua ile you have no job, no cash, na umejaza watoto. Hiyo nayo ni kitu ingine. I was like, I went to school. When did I become, why did I let myself, as in why did I let him make me this kind of a person? Because for him, his life is okay. Ako tu kawaida, ako sawa. Nilikaa, ikafika mahali nikaambia God, now I don't know what else to do. If anything happen, I just hope you'll take care of my kids, 'cause they have no one else apart from me and you. Now what happened after that prayer, wiki kaenda ingine, one day nikaanza kuexperience uchungu. Ikaanza kubleed. Enyewe I'm funny. Ikableed siku ya kwanza, nikakataa kwenda hosi because sikuwa nataka waniambie ni go through abortion. 'Cause somehow nilikuwa naona I don't want that term in my head. I don't know how to live with it. Now the second day ikaendelea. Sasa ilianza pali nilipelekwa hosi, wakaniambia hii enda shule nini hosi kubwa referral. Juu yako hiyo ni nini inaitangwaje hii uchungu, labor pains. Nikauliza hata sijui iko miezi ngapi, kwenda wanapima iko 5 months. So literally ni mtoto imefika. Akaniuliza what will you, nikamwambia I don't know. Whatever you decided as a doctor, but I don't want you, I don't want, I can't do abortion. Aniuliza na kidonda, nikamwambia I don't care. Acha kama itafika mtoto atafika miezi 7 mtoe, nikose kusurvive, but I can't go through abortion. I can't live with that thought. Because nilikuwa na home ya wasichana wenye nilikuwa nafunza how not to go through such things, as in how abortion is a crime and all that. So I was like, what an example will I be? What if mtoto wangu huyo msichana niko na yeye one day kuange hiyo ni trend kwake because of what I did, the blood I shed. So I used to really, it wasn't a, and it never crossed my mind. So when I went to the hospital, akanifanya nini test, then kuenda daktari kwenda kuangalia kama imefunguka, ilitoka yote at once. I don't know whether it was a relief, 'cause even now I don't know whether I was the cause ama it's because I was confused, that's why God did that. Alafu what they did wrong, walinionyesha kalikuwa kaja kameform ni katoto, like I saw, until now I can't get it off My mind, I think, and I don't want to continue blaming myself, but I don't know how to move over it, because she was very innocent and I blame him for ruining my life. And yet he was told that nataka tu kumtumia. Huyu hawezi kuzalia, ana value mwili yake sana. Nimwambia kitu moja, my body is natural. It's not because I don't want to give birth. Even if I give birth, if God decides you'll go back to your body, si utarudi. So what he did, after that happened, akakuja aka apologize. And from that day, I was never the same. Tumbo yangu hadi leo haijairudi 'cause inakuanga tu chungu. I was told kuoshwa, nafaa kuoshwa. I didn't have cash. Nilitoka nikaenda home. So till today I don't know how it is. Nikikaa inafuranga, inaanza kutoa maji kwa hiyo kidonda. I don't know whether it's okay or not. Another thing, I don't know how to pass through, as in how to forgive myself for the fact that I saw an innocent child yenye nilipata because I loved someone, but he never thought I was worth. And that makes me hate him so much.
It's okay. It's okay. It's okay.
Sorry.
No, no, no. It's okay. Let it go. Let it go. Take it away. Take it away. That's why we are here for you.
Do you know, I just wish they'll know what he was making me go through in silence, because sikuwa nataka kuharibu jina yake. And I always smile, even in pain. But at all that, they were busy calling me the demon. And while I was busy protecting him. And after that, instead of him being sorry, he continued assaulting me. Nilipata bipolar, everything, like, and so sad to know that my son is, my kids, the people I love with everything in me. At times ulikuwa unapata nimewagonga vibaya na I don't even know. Sometimes I'll collapse. Right now my son is suffering from depression and pressure, and he's just 8 years old, because I couldn't take all that was happening to me, and he saw the pain I was in. He took the pain that I was going through. Because even when you talk to him, he normally says he has committed suicide 3 times. He told me that he wants to go to Jesus so that he will tell Jesus to protect me. I'm just tired of being good to people. And I'm so tired of smiling. And I'm tired of losing. I just want them to have a good life. Right now, he's supposed to be He was in school, but right now he's not. He's supposed to go through therapy. He's using depression and pressure medication. Actually, every time he's mad, ana nose bleeding non-stop. Nikaambiwa ni pressure ikipanda. Haizi digest anymore the things that's happening. Alafu my son who's just kenye ka last born kalizaliwa na skin condition. He uses 6,850 shillings per week. And I'm a single mom and not working. So when he sees the condition of the brother, pia inamuaffect. Nimetry kukachenjia medication to cheaper ones, but inakuja inamgeuka. He was even told inamuaffect. Saa zingine kalikuwa kameambiwa kako asthmatic, kanafaa kutumia inhaler. Then kuna vitu mingi ameambiwa avoid, even material. Nguo anafaa kuvaa organic cotton only. Like it's a lot. Anafaa kukula. Sahii aliambiwa ako underweight. And anafaa feed vizuri. A lot of fruits and fluids. And you see I'm not working. And cool. There's so much I don't know how to go about, because many a times unapatanga watoto wanalala njaa, and you used to be someone, by the time you need God most in people, you find yourself that you're alone. Many times I feel I'm craving for blood, like I just want to die because things are too much. As in, right now, I love my kids with everything in me. They are the only thing that makes me laugh and makes me keep pushing, but I feel I'm failing them. Right now, my second born kasichana kangu ako past 3 years, kumaanisha next year anaingia shule. If nashindwa na huyu, how will I even manage? If wanaweza lala njaa and their mom is alive, how will I even go about it? What's the difference between me and the dead person mwenye anasemanga mamangu alikufa? Like, I don't see the difference. I'm just sick and tired of pushing, praying, hoping. Nishai lose, una lose nguo na hadi za watoto, una lose kila kitu. And you're like, okay, God, I believe I've done some good in this life. Can't you use that to make my kids safe? I just need a light. Because if that's not the case, like now, it's almost celebration season. And what I'm fearing is to know that because I have sharp kids, hao watoto kikaa nao utadhani ni wazee wenye wanaongeanga. So now nishaanza kuambiwa, "Mom, Christmas utatubuyia nguo." And then imagine wanaona venye wanaonanga watoto wa neighbor wakikula. Like another day tulifukuzwa kwa nyumba, landlord akanitukana. My son stood akaniuliza, "Mom, uko sawa?" Nikamwambia niko sawa. "Uko sawa?" Nikamwambia omba God. Akaniambia nakuombea God. Immediately alianza kunosebleed, akaturn mwili moto. Like yeye akikasirika mwili yake hu react.
Nikashindwa even if ni pesa ya nyumba na unajua si kukataa. Then it's so much I'm doing and I have nothing. What more am I supposed to do in this life ndio to prove that I need my kids okay?
Okay, let's talk about your last born now.
Yeah.
Wakati alizaliwa, did you realize that he had the problem ama?
Well, when alizaliwa, there's a doctor who told me hizo rashes ako nazo, better get them checked before utoke. But another doctor kaniambia, those are just heat rash. Zitaisha ni vile alikuwa kwa tumbo. Mi si nikatake hiyo nikatoka.
Ukatake the second option. Okay.
Kwenda home, nikaona haziishi. We, after a month, mtoto anatoka pus na damu na maji, harufu, then damu zinajiform kikitu inaanguka, inaform tena. Then unapata haendi choo for a while. Kumbe hiyo nini ikiingia, zikiingia ndani zinamuaffect hadi kwenda choo na some organs. But yake ege ni kifua imekuwa affected cause kanaambiwa katumie inhaler. Saa zingine unampata kwa baridi, like hiyo siku tulifungiwa aliaffectiwa like almost a week. Juu aliingiza baridi na hafai, anafaa place warm, place safi, na alafu ameambiwa akitumia hizo dawa for 2 months zinaweza jifightia, alafu akule vizuri na akulange sana.
Okay. So condition yake ni gani haswa yenye inafanya atoe hiyo pulse and
Yes. Walikuwa walianza sijui skin cancer, wakarule out, wakasema 10, wakarule out, wakasema afanywe, walikuwa nasema ni chronic eczema, lakini akipewa dawa za eczema zinamchoma. So it's a condition of skin. It's a chronic condition of skin. Ilikuwa imeambiwa ni aende afanywe nini skin inaitangwaje hii, apimwe skin wa nini, biopsy, ndio wajue exactly what they are dealing with, cause kuna dawa hizi they are cheaper, unaweza mpaka i-reduce, then ikitokea, there's a time alikuwa ametokea, hata pia ilikuwa imerudi juzi, inatokea ndani anakaa ni kama boil, huyo mtoto haezi lala. So unaona brother yake akiona hivyo ananiambia, "Mum, juu umechoka, acha nikae nako kidogo nikapulize, nikikatuliza ulale kidogo alafu utamchukua." So you see, it's just too much.
Yeah, the kid is exposed to too much.
Yeah.
So, okay. So for now, before nianze kukuuliza maswali, like si nilikwambia nitaacha useme story, then baadaye.
Yeah.
So our viewers, before we even continue, kindly, if you can help our lady here, Ngeshi, as you have heard, she really needs help, especially with herself and her son. The two of them really need help because we don't know what's eating her in the stomach. Hatujui nini inakula tumbo yake. So if you can help, if you're in a position to help, so that she can be checked to know what's disturbing her stomach, why is it swelling every now and then, and also if you can help in buying her son's medicine or even taking her kupimwa for checkup, ndio wajue pia the cause of the disease so that they can stop guessing. We would also appreciate, she would appreciate very much, because human are for human. So if you're there and you feel that you are able to, kindly reach out to her. We'll be giving her number and she'll also be giving her number so that you can see how you can reach her. And before we even continue, please give them your number. Yeah.
Okay.
My number.
Just your number, tutamalizia tena.
Okay.
Waambie hapa. Yeah.
Okay, my number is 07 45 141 128.
Please rudia.
07 45 141 128.
Yeah, you have heard. So kindly, before we finish, if you can, whatever the small amount you can help, let's help this, because leo ni yeye, kesho ni wewe, and you never know where your blessings are. Maybe your blessings are in you helping her, na Mungu afungue. Maybe ako kadeal kamefungiwa hapo, Mungu anangoja tu bariki Ngeshi and her son, na wewe deal ifunguke. So if you are there kindly and you are able to, just reach out to her and please call her for help, not other things. She will really appreciate, and we as Heart to Heart will really be happy. Don't call her for your selfish desires. Don't call her for your selfish deeds. If you're calling her, please call her for help or also a word of advice or encouragement. But kindly don't call her with other shady things. We will really appreciate, and God, Allah will bless you so much. So let us continue. So according to your story, I've been listening keenly. Nimeona kuna kitu moja you are lacking. First of all, you lacked motherly love. You also lacked fatherly love. And you also lacked, let me say, family love. Because like you told me, ulianza kurejectiwa when you were young. So I can relate it to the mitego ambayo umeingia. So if someone shows you a little bit of love, unatend kuingia box, unatend kufall in their traps haraka because you are craving for that love, you are craving for that attention that you never got. Like for example, umetoa glass, umeweka pale, hey, Ngeshi, that's so good. Ume trim makucha, hey, Ngeshi, you look so good. Umepaka makeup, wow, you're so lovely. Haukugrow ukiwa na hiyo. So at your age, you are still craving for that, and that has been one of the things that has made you get into traps. It's not your fault. Don't blame yourself. Don't hate yourself. Let me start by something telling you this. You are very beautiful. Very yumilicious. You look wow, really. Your smile is good. Your eyes are good. You're very beautiful. So, yeah.
Thank you.
I want you and I want us to start right now. We'll start with one step at a time. Number one, I want you to learn to appreciate yourself. Tuanze na hiyo. Then after that, you start forgiving yourself. You can't forgive yourself if you don't love yourself. You first of all start loving yourself. When you wake up, you're, wow, Ngeshi hizo macho. Hey, zinanimaliza. Hiyo smile uko sure ni yangu. Wow, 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 wow. Sikujua niko na smile tamu hivyo. Ako nikafiga. Wow, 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 wow. Kumbe naweza kill. Start admiring yourself. I want you to start doing that. Start admiring yourself one step at a time. Start with your eyes, whatever you love the most in your. Huwezi kuwa unachukia kila kitu kwa mwili yako. Kuna hiyo part unapenda. Ni part gani tuanze nayo?
Yeah.
What part do you love in yourself? Your figure, your eyes, your nose, your smile.
Akili.
Akili, good. Sasa tuanze na akili, toke kwa akili nywele, toke kwa nywele. Sijui kuna kisogo ama ni forehead. Like me, I love my forehead so much, and I know someone somewhere who makes fun of it and I feel so happy. So after there, you go to your eyes, you go to your nose, your neck, your chest, your stomach, your hips, your legs, the way they are. Unajua kuna mtu atamaningi tumbo kubwa, hana? Yeah. Very true. Wako wanatamani hiyo tumbo lakini hawana. Hata yashindwa nikipata mtoto atakaa wapi? You get. So start, I want you to start admiring yourself. Then start loving yourself. After you finish that, you start now forgiving yourself. Like, yes, I fell into temptation, but it was never my fault. I'm beautiful, I'm wonderfully made, so I should love myself more. You get that? Nafaa kujipenda zaidi. I'm worth a lot. I'm worth much. I'm worth today more than yesterday. I'm worth tomorrow more than the way I'm worth today. You start going step by step. Then I want you to be at peace.
How will you be at peace? After forgiving yourself, I want you to forgive your father. I want you to forgive your mom. I want you to forgive your grandparents, your uncles and aunts. Don't get me wrong. Usiwasamee juu wanahitaji kusamehewa. Si nimeanza na I want you to have peace. So I want you to have peace of your mind and utahave kuwa nayo wakati utaanza kuwasamehea. There's something as a Christian, and I've seen you're a Christian, and I'll say this. Kuna kitu inaitangwa blessings by forgiving. You'll see that the moment you start releasing your heart, unaanza kuwasamehea, there are some blessings that will be released automatically. Roho yako imeacha kuwa nzito. Najua unawakumbuka, unawakwaza. Let me tell you something. I'm not a pastor, but I know something, one or two things about Holy Spirit. Holy Spirit hatakange kukaa pale ako na stress. Anapenda pale ako smooth. That's why unaonanga ukigonjeka Holy Spirit anatoroka. Hapendi kusikia maumivu. So ukitaka Holy Spirit akae ndani yako and you are carrying a lot, atahepa. Na akitoroka kuna baraka zinakatwa.
Nakatwa.
So step by step, start forgiving them one at a time. Forgive them. I know you won't forget, and I can't tell you that forgive and forget. You can't. You are a human being. The only person who forgets is God. But you can't. Ile memory ni the same, akili ni the same, na ni maana unapenda akili yako, so memory iko. It means your memory is sharp. So sitakwambia tukumbuke, but I want you to remember without pain. I want you to remember without anger in your heart. Like kaa venye unasema, nilikuwa napenda hiyo glass lakini ilivunjika. I can replace another one. You yourself, you said family is not about blood. You can get some people who love you more than your family, and you'll fit and you'll feel very happy. Hawa watu watakuja aje? Release wale. Yeah, mlinichukia sawa. I release you. God, give me family. And God will bring it because ameona ume release. Saizi itakuwa ngumu kwa sababu roho yako imejaa. Hii glass imejaa maji. Hii si imejaa maji. Tunaweza ongezea kitu kingine. Si unaona? But ikiwa empty sitakuwa easy, unaweza weka maji ya machungwa, maji ya maembe, kayogurt hapo, 'cause glass iko empty. So empty your heart. Empty your heart with the burdens of they did wrong to me. They denied me this. Maybe they were denying you for a better tomorrow. You never know. So start forgiving them. Like you said, your mom was passing through something. She messed, yes. You messed because you had no one to tell you. But now you have learned. Don't let it happen to your daughter. And don't let your son do it to another someone's daughter. You know better now. You're in the right position. Yes, I will go back. Don't let your son do it to another person's daughter because you have felt the pain. You have seen the pain, right? And now if you start cursing, ule pia your son will be cursed. Na yeye si atazaa. Mjukuu wako pia atapata mtu amuumize. So why don't you break it? Just break it. I don't want my daughter to suffer, and I don't want my son to hurt another person's daughter, because if he does that, he will have kids, and my granddaughter will be hurt, and I don't want that. So if I start teaching him now how to treat ladies well, and I pray for him to get a good woman in his life.
Boma.
No, umemaliza hiyo, imeisha na wewe. The pain imeisha na wewe. You pray to God, God, don't hide. Unajua kuna maombi mara mbili. Nazamba Mungu, sitaki mwanaume yote kwa mtoto wangu. Anafika 40 hajaiolewa. Yeye pia tena utaanza kusema, hey, walinirogea mtoto. Hapana. You are a mom. There is power in your tongue. So pray good prayers. God, I don't want my daughter to land in the hands of a bad person. When the right time comes, let her fall in the good hands. A husband of her youth, that they will grow old together. Every time you speak that, inaenda ikiekangwa tick, because you are a mom and there is power in your tongue. Then another person, I know it will be very hard. It will, I know it will, and the process will be painful, but don't worry. Heart to Heart with Purity Amani is here with you. It's forgiving your first man and the second man. I know that journey will be hard. I'm sure. I won't sugarcoat.
Itakuwa rahisi tu. It will be painful, it will be hurting, but if we are determined, we will make it. We will work together. Tutafikia usema, nimesamea baba leo, nimesamea baba Kadem na baba Kaboe, nimemsamehea. Acha nimrelease ndio nikuwe at peace. Juu kila saa haki ya nani huyu mtu, alafu mtoto anapitia hapa, watu unakaa babako, toka hapa. You get the picture? You see why I want you to forgive him.
Yeah.
Si ati anahitaji Yeah, maybe hata pali yako atashughulikangi. Ana live his life. He can get another woman, they can have kids. Na yeah, ame move on. So wewe ndo umejipaka hapo, hautaki kusonga, uko tu hapo. Una mark time, una mark time tu machungu, machungu, machungu. Huyo mtoto akikosa kidogo hata unaweza piga ngumi. Unaona? The first son akikosa unakumbuka babake. Unaona? So nataka for the sake also peace ikuwe kwa nyumba. Msamehe. Yes, I know you don't need forgiveness, but I want to release you. I leave you in peace. I want to leave you in peace. I want to live in peace. So that's why I'm leaving you in peace. Whatever God decide to do with you, it's him and you. I'm only a human. And human is error. To forgive is divine. So nataka tu roho yangu ikange tu kichwani watoto wangu. Nahitaji kumtafutia pesa ya dawa, akule vizuri na mimi nijichunge. Usitunze watoto tena ujisahau. Tena ukijisahau utawaacha. Na you don't want whatever you passed through watoto wako wapite. So first of all, priority kwanza, pona. Juu kuna kazi unaweza pata uone hautaweza. Like kama sasa upate kazi ya kukaa like the whole night, utaweza?
Hapana.
But sasa saizi ukipata kitu kwanza put yourself first. God mwenye ameweka the last born, kanaitwaje?
Jamaa.
Yeah, Mungu mwenye ameweka Jamal tangu azaliwe 1 year 10 months sio atamweka bado. Pona kwanza. Umepona? I'm strong. I can be able. Naweza kimbia na mtoto wangu anywhere. Niende naambia daktari, wewe tibingi mtoto, acha niende akae hapo, siku yenye atapona mimi nitalipa. Unaona? Before sema yeye ushapotea. Si atatibu mtoto, wewe umeenda umefanya kazi unakujanga ukilipa. But what if you are weak? Huwezi kaa for many hours, huwezi simama for many hours, huwezi tembea for many hours. Will you help those kids? Utawasaidia. So first of all, have peace. Saa zingine unajua machungu pia inafanyanga mtu asipone.
Yeah.
Now I'm telling you that out of experience, not hearsay, out of experience. Machungu inafanyanga mtu asipone. Once you start putting bitterness in your heart, unapata hata ile condition uko nayo inaendelea ku increase. Sasa mwenyewe utaanza kudevelop nini? Vidonda. Sasa itakuwa ni wewe ama ni Jamal. Now that's why I said I want first to deal with you first, because shida iko kwako. Watoto walikupata. Watoto walikupata. Babies got you. First of all, we heal you. It will be easy to reach to kids. Because if you say the kids, yeah, I know, and that's where many parents fail. My kids first, unajisahau. Not knowing if anything happens to you, those kids will be left suffering. First of all, me, then my kids. Because there is no kids without you. There can be you without kids, but there is no kids without you. Hao watoto watasuffer, either wakuwa machokora ama wajiue in the middle. They might not be as strong as you. They can harm themselves. So right now, say it's Ngeshi, alafu tu tumututu wangu. Hawezi kuongoza, ni mimi uongoze. So from now, change your kids mbele. It's Ngeshi then tumututu. Yeah. Tufuatange mtu strong. So kufuata mtu mwenye wataisha pia wataenda. So unaona? But what if you're strong? Hey, mama ako strong pia sisi tunamfua. Kitu unabeba watoto you are strong emotionally, you are strong physically.
Yeah.
So right now, start by loving yourself, because hiyo nimeona haiko. Wewe na kujipenda mko hivi. Nataka ikuwe hivi. Wewe na kujipenda ikuaje? Fanya kama mimi.
Hivyo.
Nataka wewe na kujipenda ikuwe hivi. After that, forgive yourself. Ujisamehe kabisa, sio makosa yangu. That monster raped me. He decided to do that. So mimi nilianza, hey, kuja, niko ready. He decided.
Me, I had planned myself. I had wanted to practice celibacy till my marriage. This animal allowed devil to use him because he had a choice. I'm so high, let me go and get someone pale namlipa mbao tumalizane. But akaona the innocent one, na akakubali. Kuna, I always say no is a sentence. No is a sentence. So yeah, alidecide ku ignore no, akadecide kukubali yes. So wewe haukuwa na makosa yoyote. You had no problem, haukumprovoke, haukufanya anything, no. He decided to be a monster. Because hata kama mtu anaenda uchi, why don't they go raping the mad people wenye wanaendanga uchi? Unaona? So he decided the monster in him to control his head. Akakataa kucontrol your monster, yeye akaamua. So it was never your mistake. Don't hate yourself because of that. Don't. You are wonderfully made, you are perfect, you are good, you are beautiful, you are sweet, you are loving. Una get. And don't ever change who you are because of what people do. Don't. You have a heart of helping, saidia. Isitoke ati sasa nataka kuwa na roho mbaya. Itakaakaa then kama uliumbwa venye, I'll use your word. Uliumbwa ukiwa malaika, hata ukijaribu kuwa shetani itakuwa for a few minutes, urudi kuwa malaika tena, because the guilt will eat you. Because I know, hapana, mbona sasa nimemfanyia hivyo? That's why you started hurting people, then all of a sudden you started seeing you are doing something wrong. Kwa sababu there is good in you. So anza kupalilia hiyo good, ianze kushinda the evil. Hiyo good, usikose kuwa mzuri. Kunywa maji ukinisikiza. Usikose kuwa mzuri kwa sababu of few people. 1, 2, 3, hata kama ni 20, wasikubadilishe. As long as sio dunia yote imekuwa mbaya kwako. Hao waliamua kuwa wabaya. Walinitusi, me I was okay. I loved their son, their sons. So niliwapenda. I loved genuinely. Sikuwa cheat. Unajua kama uliwacheat unasema, maybe ni venye niliwacheat. Sasa unakaa chini na sikuwatusi. I was an obedient wife. I was a submissive wife. I never cheated. I was faithful. Ah, makosa si yangu. Ngeshi nini washindanga kwenda huko? Ni nini Ngeshi? Tutakosana vibaya sana. Hii makosa haikuwa yangu. Ni hao waliamua kuwa wanyama. So why am I hating myself? It is them who are supposed to be eaten by guilt. Like, hey, I lost, nilipoteza mwanamke na nusu. Haifai kukuuma as long as you know you have nothing. You have nothing to feel guilty about. Rusha mikono ujiteteshe, uteteshe the inner you. Ngeshi, hatutazoeana wewe. Hebu hiyo guilt kwanza na kutupa mbali. Hakuna, stop serving pain. The more you serve pain, inakuja asubuhi unaipatia kiamsha kinywa. Ikuje lunch uipatie. Ikuje supper uipatie, alafu isongee mulale. Ita grow, itaku overgrow. Sasa utaona bipolar, depression, stress. Uanze kutaka wazimu. Sema aya. Niliwaambia, don't give the people power of saying we said it. Don't allow that. So start, no si rush. Sasa juu mwongee ndo, nimesamea mom, nimesamea dad, wote nimeshasameana. Hiyo haitawaka. Hiyo itawaka. Go step by step. Family kwanza, then the two guys. After ushajisamehea. Utajisamehea after umejipe?
Penda.
So tunaanza na kujipenda, kujisamehea, kusamea family, kusamea watu wengine. Then you start working on yourself. Start working on yourself. Every day, speak those words. I am beautiful. I was created with a purpose. I have value in this world. Because kaa hukuwa mtu wa value, ungekufa mara ya kwanza. But Mungu akakuweka. So that means you have a purpose that you have to accomplish. Kuna huyu mzee jina inapoteanga, huyu wa KFC. So unajua KFC? KFC zinajulikana I guess worldwide. But huyu mzee aliishi na shida mpaka akafika, I don't know, 67 or something there. He was old when he became rich. Saizi si watu wanamjua, wanamheshimu dunia yote. Alienda but ameacha legacy. Unaona? Sasa kila mtu akiwa anaenda kufail anakumbukanga yule mzee wa KFC. Kama aku give up, I'm not giving up. Imagine right now Ngeshi unaweza kawe sio maana, but in the next few years watu watakuanga wanakuangalia, kama Ngeshi alipitia na hebu muone saizi. Hata mimi si give up. I usually see people, some people wanaangalianga mtu. Sitaki kumention majina. Kama amepitia shida yote, I'm not even giving up.
My time is yet to come. Unaona? So you maybe Mungu alifanya ukapitia side yote. Like when I started I said what? Gold. Songe inapitisha ile moto kali yenye hata ukipitia hapo mwenyewe ngozi inaweza toka. But inapitisha yangu hapo ni mbona? Ndio ikue si ikuwe fine.
Fine.
Si inatokanga pesa nyingi sana. Na inapendwa na watu. Of which mtu hata anaweza kukata masikio ndio aende na hiyo gold. Value. Watu watatamani kuitanishwa na wewe. Watu watatamani, yani, he, nataka kuwa kama Ngeshi. Una get? And when they listen to their story, you will be giving to your story, you'll be giving them strength. Sema, he, he, he. Ulipitia hizo zote. Na wewe ndio unacheka ni kama kuna hakujai kuwa na shida kwa hii dunia. Huyu ni wewe. I'm not giving up. Hebu imagine watu milioni wakisema hivyo because of you. Wamekuona tu and they're like, hey, kama Ngeshi, I'm not giving up. My time is yet to come. Una get? So start seeing yourself in a, don't concentrate on the problems ziko saizi. Concentrate on that bright future. Na ukiconcentrate on hiyo, hizi steps zenye tunaenda, hata kama kuna zenye zitakuwa painful, we will walk over them. You get? I know your baby boy will get help. I know you'll get help because I trust the God we serve is a true God. So I know someone watching there, kuna mtu tu, you never know. It might not be today or tomorrow, but atakuja.
Amen.
Yeah. Na sitaki akikuja kupata na hizo machungu. So I want you to work on that.
Okay, I will.
Thank you. And if you have anything you want to tell me, niambie venye siku yako imekuwa. Mimi sina shida. Text, tuma voice note inatoshana hivi. My work is to listen. Na nilikuwa tu nakusikiza. That is my work. And we will work with you together until tuache kwa, oh, that girl is very strong now.
Thank you.
Sasa hata ndio sasa anaanza kutoa advice. No, Purity, don't do this. Yeah. Na like sasa tushageuza meza.
Teacher.
Yeah, the teacher has become the student and the student has become the teacher.
Teacher.
Yeah. So I hope you have enjoyed listening.
Yeah.
Yeah. So I want you to repeat the number. Now you look that camera. Nataka tukimalizia uambie namba tena kwa mwenye maybe ya kusikia, maybe amewatch saizi, wasikie tena. Yeah. Na uambie pesa ni za nini unataka.
Well, my okay.
Yeah.
Okay. Pesa for now, I need support for my child medication. Hiyo cause kanatumianga 6,700 850 per week. Alafu I have my firstborn mwenye anafaa kuenda through therapy na ko under medication pia juu ya depression and pressure.
I got you kidogo. Hapo kwa therapy, don't have problem. Heart to Heart with Purity Amani got you covered.
Oh, wow.
It will be free of charge.
Thank you. Thank you.
You're welcome.
Wow. And then no more, like, because for me, I'm a single mom and I am jobless. So even food stuff, rent, because I stay in a rental house, so it's a lot. I just need help in all those areas, food stuff and rentals and my son's medication. Yeah, and in case someone has a job somewhere, because me, I'm good in art world. I was a movie writer and music and all that, but I'm diverse. Anything I believe right now I can do a lot because I just want to see my son, my two sons and my lovely daughter
Lovely daughter. Yeah.
have the best life. And I want to see them through school because right now venye hata wamefunga hakuwa shule cause alifukuzangwa na pia condition yake ilikuwa imeget worse because akona stress ya shule na akona stress ya mimi na nyumba venye when akiangalia napata hakuna hadi food and all that, inamfanya sasa nini yake inakuwa even worse. So if I get that help, I would appreciate, even if it's someone who has a job somewhere. I know my condition will change, so I'll be fit to work.
Amen.
So my number is 0745 141 128. 0745 141 128. Thank you so much and God bless you.
And thank you for accepting.
Italeta Beatrice. Italeta jina Beatrice.
Beatrice, Just Beatrice.
Beatrice Wangechi.
Beatrice Wangechi. Okay, and please, I'm going to emphasize on this. Our viewers, I'll emphasize on this and being very serious. Don't call her if you know you are a joker. She's going through a lot, and what she doesn't need now is stress. She just needs a helping hand or a shoulder to cry on, but not someone taking advantage of her or someone with silly jokes. So kindly don't call her for jokes. Just call her if you need to help her emotionally, physically. And God will bless you, and we really appreciate. So, our dear viewers, that was Beatrice Wangechi giving us her painful past story. And if you are there and you have a problem, you have that painful past, you have that past that is eating you and you don't know where to get it off to, Heart to Heart with Purity Amani is here to listen to you, because like we always say, Heart to Heart with Purity Amani is where you talk without feeling judged or feeling questioned. So what are you waiting for? Get your phone, WhatsApp today, WhatsApp us today, email us at hearttoheartwithpurityamani@gmail.com. Give us a call, SMS us, WhatsApp us, and we'll be here. We'll be ready to listen to you so that you can leave us or we can leave each other when you are emotionally strong, because that is what makes us happy. A peaceful life, a peaceful nation, a peaceful community, a peaceful world. So to our returning subscribers, again, I say thank you. Don't forget to leave a comment. Don't forget to subscribe, and most importantly, don't forget to share, because it is by sharing that we get to meet people just like you have met Beatrice today, and they can talk to us. Heart to Heart with Purity Amani. Until we meet next time, it is bye-bye for now.